Hakuna hata mtu mmoja aliyeshikwa, aliyepelekwa mahakamani. Hata wale waliosema wao wenyewe kama ni wao waliua watu, na wako hapo Bujumbura, wanatembea, wanafanya kazi, walisema kwa redio nyingi BBC na RFI kwamba ni wao waliua watu. Hakuna hata mtu mmoja aliyepelekwa mahakamani. Tunaendelea kuomba Umoja wa Mataifa na nchi Kongo na nchi Burundi kuleta justice, kutafuta wale watu waliofanya kile kitendo na wahukumiwe. Kama haifanyike, watu wataendelea kuua wengine sababu wanajua kwamba kuna impunity. Kwa leo tumekuja kufanya commemoration kusudi tuwape pole wale walioachwa na kuendelea kuwahimiza kuishi hata vile. Na tunaendelea kuomba na Umoja wa Mataifa kwamba ni mambo ya aibu kusema kambi ya UNHCR iliyo under responsibility ya Umoja wa Mataifa watu wauawe, hakuna hata neno moja, haiwezekani. Lakini shida tunayo kwa leo ni kwamba serikali hizo zilipashwa kuleta justice. Serikali ya Kongo na serikali ya Burundi zinaendelea kutuma jeshi kuua Wanyamulenge milimani Minembwe. Leo wanatuma drones na hata ndege za kuua raia, na watu wanakufa, watu wanakimbia. Ndiyo maana kwa leo we have thousands, maelfu ya Wanyamulenge wanakuwa Kenya wakimbizi, maelfu ya Wanyamulenge wanakuwa Uganda, maelfu ya Wanyamulenge wanakuwa Rwanda, maelfu ya Wanyamulenge wanakuwa Burundi. Hata vile Burundi na waacha wale maelfu kwa nchi yake, inaenda kuua wale walibaki nyumbani milimani. Basi na hayo yote tunaomba Umoja wa Nchi za Afrika ya Mashariki, tunaomba UN, tunaomba AU wafanye jambo moja, kusimamisha hayo maafa, kusimamisha hayo mauaji na kusimamisha vile vikosi vyote vinatumia hata wa mercenaries na wanatumia ndege kuua raia kila siku kila siku hapo milimani. Haiwezekani. Kimya inaendelea na inatosha.
Lakini bado mauaji yanaendelea hata huko Minembwe, drones zinatumiwa na jumuiya ya kimataifa bado ni kimya. Unazungumzia vipi ukimya huu wa jumuiya ya kimataifa?
Kwangu mimi kunyamaza kwao, kimya yao, it's a kind of ni they are accomplice somewhere, wanafanya pamoja na wale wauaji, sababu Umoja wa Mataifa hawezi kukaa kimya wakati kuna watu mamia na maelfu wanakufa kila siku wakiuliwa na drones. Drones zinatumwa na serikali na wanatumia mercenaries, kila mtu anakaa kimya. Utumiaji wa mercenaries is a crime. Sheria za AU zinakataza, sheria za UN zinakataza. Mbona hakuna mtu hata moja anasema yule Erik Prince Marekani mwenye ana recruit wale wauaji, hakuna hata mtu mmoja anasema huyu ni nani, anafanya nini, simamisheni. So ndio maana kwa Wanyamulenge, because walikuwa karibu kumalizika, waliweza kujiorganize, wakaunda vijana wao, watoto wao, wakaunda kikundi ya kupigania wazazi wao. This is a shame, ni haya, ni aibu kwa serikali na serikali zingine, hata na organization zingine. Naendelea kusema UN wanapaswa wasimame, wakaripie serikali ya Kongo inayotumia armed groups na mercenaries kuua raia.
Wacha nimuulize swali moja kwanza. Mheshimiwa, kwanza pole kusumbua. Ningependa kwanza kwa upande, kwa manufaa ya Wakenya ambao watakuwa wanatazama, kama waweza kujibu swali langu, na ukianza kujibu useme jina lako na wadhifa wako katika serikali. Alafu kitu ambacho mimi nataka kujua, mmekuwa na mshaifanya mikutano labda na serikali ya Kongo na wale washikadau wote wale, na katika hayo makubaliano labda kama mmekuwa nayo, kuna Nyaraka ambazo mmeandika chini kando, unajua mara nyingi tumekuja tukafanya interviews ambazo tumezungumza tu kwa media, lakini kumekuwa na yale makubaliano ambayo mmeandika chini. Cha tatu, ningependa kujua kwamba saizi tuko na East African Community ambayo iko Arusha. Kuna East African Community Parliament ambayo iko Arusha. Je, mmeweza kuwasilisha labda miswada ambayo imeweza kusema au kuzungumzia masuala ambayo yanafanyika katika maeneo ya Gatumba na Nyamulenge region zote? So kwa hivyo naomba kwa uanze kwa jina lako kwanza, kama unaweza nielezea kwa jina, wadhifa wako, alafu kisha tuende kwenye swali.
Mimi naitwa Moïse Nyarugabo. I'm a lawyer. I'm a former senator in Congo and I'm a former member of the parliament. My last term ended in 2023. Yes. So mimi ni mzaliwa wa Minembwe hapo milimani ya eastern part of Congo. Ni mmoja ya wale Wanyamulenge tunaowazungumzia leo. Nimeanza kusema kwamba wale Wanyamulenge walipata shida sana kwa nchi yetu ya Kongo, na chanzo cha shida ni kwamba kwa Kongo watu wengi wanasema Wanyamulenge si Wakongomani sababu ya vile wanafanana. Kwao wanasema ni Wanyarwanda, wakiona sura sawa yangu wanasema ni Mnyarwanda. While kuna watu wananifanana wenye kuwa Uganda, kuna watu wa kunifanana wenye kuwa Kenya, kuna watu wa kunifanana wenye kuwa Tanzania, kuna watu wa kunifanana wenye kuwa Burundi. So ile shida ya nationality, management mbaya ya identity ndiyo ilikuwa chanzo. Ndiyo pale kwa 2004 kulikuwa vita Bukavu na Uvira, Wanyamulenge wakakimbilia Burundi Gatumba, na hapo watu wakajiorganize kutoka Kongo, mnamo Warundi, mnamo Wakongomani wenzetu, mnamo Interahamwe za Rwanda, wakaenda kwa kambi wakaua 166 kwa kambi ya UN. Ndiyo commemoration tunayofanya leo. It was on 13 August 2004. Ndiyo commemoration tumefanya. Tumeomba justice kwa Kongo. Kongo haikufanya kitu. Tumeomba justice kwa Burundi. Burundi haikufanya kitu. Tumeenda hata kwa Hague. Nimefika Hague. We dropped complaint. Lakini individuals cannot seize the Hague, the ICC. Ni government au Umoja wa Mataifa. Hakuna mtu aliyefanya kitu kwa hiyo. Na kwa mauaji yanayoendelea, sababu haikumalizikia ile wakati in 2004, mauaji imeendelea, wakiua watu wakisema ni Wanyarwanda wawafukuze watoke kwa nchi yao, while they are there for hundreds, many hundreds of years. So ile mauaji imeendelea na imefikia kiwango kwenye tume seize ile koti ya Arusha. Tumeandikia Arusha, tumeandikia East Africa Community, tumeandikia hata na yesterday wameandikia tena ile ICC. Nimepata kibarua cha lawyers wameandikia ICC kwa niaba ya Wanyamulenge tena kuleta complaint, but we are still waiting. 20 years, 22 years hatujapata jibu. Tunaendelea kutumaini kwamba siku moja watasimama waamakie hii hewa mbaya ya uwaji na discrimination kusudi Wanyamulenge waweze kuishi ndani ya Kongo kama Wakongomani wenzao.
Tumeweza kujipata katika nafasi hii kwa muda mrefu sana ambapo tumezungumzia haya, mauaji yamezidi kuendelea. Hata mwaka jana tukifanya mazungumzo ya kwanza katika kanisa moja, bado kulikuwa na hii kitu ambacho tunazidi kuona katika maeneo ya Banyamulenge region, Eastern DRC. Sasa kwa nyinyi sasa kama Banyamulenge, mmeamua kwamba hatua gani ambayo nyinyi mwenda kuchukua, kwa sababu umesema kwamba hamsikilizwi. Ukiangalia jamii ya kimataifa, ukiangalia UN, ukiangalia the African Union, the East African Community, umesema kwamba haiwasikilizi, ama labda katika hatua gani Kama nyinyi mmesema labda kumekuwa na mnaenda kufanya nini sasa kwa sababu vile umeeleza ni kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika. Sasa nyinyi kama Banyamulenge mmeamua kwamba mtachukua hatua gani?
Kitu tumefanya cha kwanza ni kwamba Wanyamulenge wamejiorganize to defend themselves. Wameunda kitu wanaita Twirwaneho. It means in Kinyamulenge, let's fight for ourselves. Let's defend ourselves. Ndiyo hiyo inaweza kusaidia, na ndiyo maana mpaka leo kungali kunapatikana Wanyamulenge kwa ile milima, ni sababu walijidefend, wanapigana against those armed groups from the other communities, our neighbors, na waliweza hata kupigana na jeshi ya serikali na kuifukuza. Ndio maana kungali watu wangali hai kwa ile milima. They are defending themselves until watasikilizwa na kunakuwa makubaliano na serikali inaweza kufanya kazi yake.
Ukiwa kiongozi na ufahamu kwamba una ukaribu sana na watu ambao uko nyumbani ambao umewaacha katika sehemu za Nyamulenge, kama tu kwa muhtasari, labda uweza kupa tu takwimu za mambo ambayo yamekuwa yanaendelea kama vifo vya hivi karibuni, hasa kitu gani ambacho kimekuwa kinafanyika hivi karibuni, hasa maeneo ya Nyamulenge?
For 9 years now, kuna miaka 9, those armed groups za majirani wakisaidiwa na jeshi la serikali wameweza kuweka moto kwa around 480 villages. Wanaweka moto, wanaunguza nyumba, not house, villages. Wameweza kupora ng'ombe za Wanyamulenge sababu Wanyamulenge
Mulenge Record. Gatumba Genocide. Dans la nuit du 13 au 14 août 2004, familia zililala pamoja, asubuhi ikaja na machozi. Hatuko hapa kwa kisasi, ni kumbukumbu, faraja na haki. Tokobosana bino te, bakombo na bino ekotikala libela.
Tunawakumbuka familia ya Minyati Faustin.
Minyati Faustin, Kadafi Mereweneza Nyanone,
Tunawakumbuka familia ya Rutekereza,
Jacques Mushambaro, Igiraneza, Nyamasoso, Nyazahabu.
Ndatabaye, Nyamuryango,
Tunawakumbuka familia Gasosi Eraste, Perusi, Bahoza.
Eraste, Nyahumure, Dibora.
Hey, Gatumba,
Gatumba Genocide, Banyamulenge,
hatutasahau. Mungu awafariji, kimya na bosembo.
Tolingi bomoi, haki itafika.
Tunawakumbuka
Tunawakumbuka familia Karaha, Tarutwa, Gezayo Bebe, familia Kamirwa Ose, Bisesa, Haizuru Petit Fils,
ya Nyamusore Karaha, Debora, Kayonga. Tunawakumbuka ya Rukamirwa, Ose Marciana, Haizuru Petit Fils. Tunawakumbuka familia Gatoni Mugotwa, Nyabiza, Emi,
Mugotwa, Debora. Tunawakumbuka familia Marisiana, Jeremy,
Yashemu Mudagiri, Esperance. Hatutasahau Gatumba,
Tobosana bino te, Bozali bino moko te,
Banyamulenge, Mungu awafariji.
Ya bosembo.
Tunawakumbuka Yashoni Masigabona, Nyankazi, Musa Amani.
Kumbuka familia
Tunawakumbuka familia ya Kasa, Nyahoza, Janet, Yvonne, Tunawakumbuka Toma Wabitati,
Siraj, Bebe, familia ya Bitati, Tunawakumbuka familia
ya Zaroti Bitagura, Bebe.
Nahoza,
Tunawakumbuka ya Kanya Bitabo Elia, Neza.
Tunawakumbuka familia Dodia,
Tunawakumbuka ya Musafiri Nyamugisha,
Tunawakumbuka familia Pasi, tunawakumbuka familia
ya Bihogo Claude Giselle,
Tunawakumbuka familia Tunawakumbuka
Lydia Blaise. Familia Mandevu Lea,
Muhorana,
Mungu awafariji.
Banyamulenge,
Tokoluka tekozongisa mabe na mabe, tolingi kimia, haki, justice na mitema.
Bosembo, Na mabota nyonso.
Tunawakumbuka ya Butoto Sema Jambi, Fiston, Sheshe, Fiston.
Familia Sheshe, Mupenzi, Mupenzi,
Tunawakumbuka familia
Nyamuhire Mai,
Nabishi wa Muhire,
Tunawakumbuka familia
Damukwiye, Gashindi, Uzia, Dando, Lucia,
Daniel, tunawakumbuka familia
ya Gaturuturu, Zera,
Tantin,
Bitanga,
Nyantebuka,
tunawakumbuka Nyarunagana, Manase, Catherine Mukobwa,
familia ya tunawakumbuka familia
ya Gasunguru, Tonia Nabil, familia Indas, Manuel Katumba,
tunawakumbuka Inglasi, Katumba genocide, Tokobosana
hatutasahau.
Abantu bacu mu Bibogobogo
bino te.
Tolingi kimia,
96.
Vérité,
In Bibogobogo 1993,
justice, bosembo.
Hari ubwoba bwinshi icyo gihe.
There was a lot of fear at that time.
Tunawakumbuka.
Tutarababura ndetse batangira kutubwira amagambo bavuga
Mulenge Record.